Bwana asifiwe. Hatupo hapa kuonyeshana mavazi wala stali za nywele. Tumeziona sana. Mavazi tumeyaona sana. Bwana asifiwe. Kanisa ambalo unasali halikubadilishi kiroho, hilo kanisa kimbia. Kanisa ni nguvu ya Mungu inayotembea duniani. Deskaramakatabakeskatamakaya, pigie Bwana makofi ya shangwe. Nguvu hii ikiingia kwenye biashara yako, lazima biashara inuke. Nguvu hii ikiingia kazini kwako, lazima wachawi wajue umeingia. Bwana asifiwe. Ukiingia uliokoka mahali popote popote, waone kitu kimeingia. Bwana asifiwe. Ni ofisini ukiingia wajue umeingia. Bwana asifiwe. Ni mambo mazito yanatoka wajue umeingia. Bwana asifiwe. Lakini mambo ya kimya kimya tuliacha huko. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu sio la kwenda kwa utaratibu wa kimya kimya. Ndio maana tunampigia Bwana makofi ya shangwe. Tunamshangilia Mungu wetu, na anafurahia makofi yetu, anafurahia shangwe zetu, anafurahia vigelegele vyetu. Kanisa lazima likubadilishe. Umeingia wiki ya kwanza hujui kitu. Wiki ya pili unatakiwa ujue kitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wiki ya tatu, ya nne, mwaka awe ni mhubiri. Bwana asifiwe sana. Lazima roho yako, halafu na mwili wako, halafu na nafsi yako vibadilishwe. Bwana asifiwe sana. Zamani tulihubiriwa injili mbaya sana. Ashukuriwe Mungu kwamba tumejua. Watu walifikiri umaskini ndio kwenda mbinguni. Kutembea hivi ndio kwenda mbinguni. Sio. Umaskini ni roho mbaya ya shetani. Roho inayokufanya ukose amani. Imekufanya hapo ulipo hauna ada, hapo ulipo una kodi ya nyumba, hapo ulipo umechanganyikiwa madeni. Ni roho ya umasikini. Hii roho inapaswa kukemewa na kuvunjwa kwa gharama yoyote. Bwana asifiwe.